Bado Mheshimiwa Lema ameendelea kutoa makali, lakini pia nimeendelea kufuatilia pia hata akaunti yake ya Instagram kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza, lakini pia na ile protesting, yani kupinga serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Of course hajawahi kuwa katika upande wa 100% kuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nashindwa kuelewa kwamba labda hajawahi kuona jema au hajawahi kuona ubora ambao ameendelea kufanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sidhani kama kuna ukweli ambao labda huo atakuwa anajaribu kuweza kuficha, lakini yote kwa yote ameendelea kutoa makali tena ya upanga kabisa kuhusiana na serikali ambayo imekuwa ikifanya vyema kwa jitihada na kwa ubora zaidi, kwa sababu sitaki kuamini kwamba labda endapo kama nchi itakabidhiwa katika chama Chadema basi ndio itakuwa salama salimini na hakutokuwa na changamoto zote. Yani hilo ni jambo ambalo binafsi kiakili na hata kwa uwezo binafsi wa kuweza kufikiri unaona sio sahihi wala sio kweli, bali inakuwa tu ni sehemu, kwa sababu tayari washakuwa ni vyama pinzani. Kwa hiyo katika masuala ya kutaka madaraka ama kutaka kuweza kushikilia nchi kwa kupitia chama Chadema inakuwa ni sehemu na silaha yao nzito ambayo wamekuwa wakiitumia, licha ya kwamba amekuwa akiendelea kuzungumza maneno mengi sana kwa pointi kama ya Tanzania sasa hivi kuhusiana na swala zima la gharama kuweza kupanda zaidi, na amekuwa akilaumu sana taifa ambalo linaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nafikiri kwa wale ambao wamekuwa ni watu mahususi kabisa kuweza kulizungumzia jambo kama hili, maanake ni wananchi. Sasa ninakupa uhuru wa kuweza kuzungumza, kutoa ushauri, maoni, na tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.